Nadhani umeona ofisi.
Naam.
Eh.
Nimeona.
Hiyo ndo ofisi yako kwanza sasa hivi, yani mimi nimekuachia wewe. Kwanza leo ile ofisi ya kwako wewe. Mimi nimekuachia ya kwako kabisa. Haki ya Mungu lilahi. Mungu ananiona. Mimi nimekuachia ofisi kwanza leo ni ya kwako. Sawa? Ila sasa na kuna siri ambazo nataka nikupe. Yanga kuna hela. Mimi sikuja hapa hivi. Nilikuja mwembamba kabisa, lakini nimekuja hapa ndugu yangu nimenenepa. Sio, unanielewa eh? Ndugu yangu Yanga hapa ukituliza tu akili ukawa unaongea ongea sana unapiga hela. Alafu kingine uwe kidogo unapenda kuingia ingia kuna watu huwa chokonoe chokonoe. Ukimchokonoa sana mtani. Mtani ukipenda kumchokonoa mtani atakufanya wewe uingize hela nyingi sana. Sio, unanielewa eh? Bwana Ally Kamwe, oh, unaona mimi ninavyoongea hivi? Unatakiwa wewe uongee mara mbili yake. Umeona mimi labda nilikuwa nachokoza chokoza watu. Unatakiwa wewe uchokoze mara mbili yake. Kwa hiyo wewe kama unataka kuongea uwe muongeaji mara mbili yangu mimi. Yanga kama ilivyokuambia kuna hela, utakaa utajiuliza nilikuwa wapi mimi Ally Kamwe? Nilikuwa wapi mimi? Ulikuwa unachambua mpira, sasa hivi unatakiwa uzungumzie Yanga kama ulivyokuwa unachambua mpira. Nadhani mnaelewa vizuri, si ndio? Ndugu yangu, polisi, Fidifosi, wanajeshi kwenye swala la kuongelea mpira wasikutishe kabisa, wasikutetemeshe kabisa, kwa sababu Yanga ni timu yenye hela. Yanga ni timu ya mabosi. Bosi wetu Bwana Twalibu ameamua kweli kuwekeza kwenye Yanga. Ndio maana anatafuta watu smart kama wewe. Mimi ni smart, lakini anatafuta vijana ambao watapanda zaidi na Yanga. Kwa sababu Yanga tuna mipango mingi, mipango ambayo tunawaza miaka 20 mbele tunafanya nini. Umeelewa eh? Nadhani umeelewa vizuri. Ndugu yangu, labda kitu cha kukuongezea, labda una lolote la kuzungumza?
Mimi kwanza nashukuru. Nashukuru sana kwa kunikabidhi ofisi kwa roho yako moja, na umesema kwa roho kunjufu, na mimi nashukuru sana kwa sababu hata nilivyokuwa mchambuzi mwanzo nilikuwa nakutazama sana wewe, natazama yale unayofanya. Wana Yanga wanakukubali sana kutokana na ufanisi wako Na mi pia nadhani mifano mizuri nimeiona ile ambayo ulikuwa unaifanya wewe.
Sana sana sana.
Na mimi nitahakikisha Yanga inakwenda mbele, itambulike kidunia sasa. Sawa, Itambulike kidunia kwa sababu plani nilionayo mbali tu na usemaji, nitajaribu kushauri baadhi ya vitu ambavyo Yanga wakivifanya itakuja kuweka katika level nzuri, hata hawa watani sidhani kama watafikia hiyo level.
Sawa sawa. Wafike wapi bwana watani?
Kingine na nafikiri jambo zuri zaidi ni kuniambia mbinu ambazo naweza kuzifanya ili kuyafikia malengo, kwa sababu wewe ni mkongwe, umepita kwenye vilabu tofauti tofauti na umekutana na changamoto nyingi na unayafahamu mingi. Sasa mimi kwa udogo wangu ukiniongezea ulivyo navyo, naamini naweza kufika mbali zaidi.
Nakupa mbinu mbili tu. Kitu cha kwanza, TFF. Fanya yako yote lakini kaa mbali ya TFF. TFF ukimwingilia kwenye anga zake kakupoteza. Miaka 2, miaka 3 umekaa nyumbani umetulia, umepoteza kipaji chako chote. Lakini la pili, umeoa?
Hapana, bado sijaoa.
Sasa kijana mzuri wewe bwana, kijana unashinda kuoa bwana, kijana una mtoto mzuri bwana. Mambo yako yapi bwana eh? Sasa sikia. Hapo sasa, mimi na ndoa ngapi?
Wewe una ndoa tano.
Ndoa 5. Sasa wewe upige mara mbili yake. Unakuwa na ndoa ngapi?
10.
Ndoa 10. Ukikuwa na ndoa 10, wewe una mambo yako 10. Mambo 10 ya Ally Kamwe, unauchambua mpira.
Ya Ally Kamwe.
Sasa mambo 10 umepiga wanawake 10. Sawa eh? Baada ya hapo pia huku mambo 10 yale unahamishia Yanga. Mambo 10 ya Yanga. Umefika mbali. Oa, piga wanawake 10.
Asante sana. Asante.
Ukipiga wanawake 10, wanawake 10 hao watakufanya wewe unaweza kuwadhibiti wao nyumbani wakushinde timu.
Hapana, haiwezi.
Hawezi kukushinda timu. Mwanamke mmoja tu mtu anamburuza, wanawake 10 nyumbani unaweka sawa, timu haiwezi kukushinda.
Mheshimiwa Manara, kiukweli kabisa unampotosha kijana wetu. Unampotosha kwa kweli. Sio kihivyo.
Heshima yako.
Asante baba, nashukuru sana. Mimi kama earth engineer singeweza kumshauri kitu cha namna hiyo. Unaona bwana? Siwezi kumshauri namna hiyo. Wewe ndoa 10. Ndoa 10 na wewe una ndoa 5. Mimi engineer kwanza nina ndoa ngapi? Hebu nione kwanza mimi engineer nina ndoa ngapi? Mimi engineer nina ndoa ngapi? Bebe nangu unampotosha, namwambia wewe ndoa 10 umri huu. Ili iweje? Ndio kama tikiti vizuri. Unampoteza ndugu yangu, unampoteza. Unampoteza bwana Kamwe.
Naam.
Wewe bwana Ally Kamwe anakupoteza huyu bwana mdogo, bwana mkubwa huyu. Mheshimiwa anakupoteza. Siku anakukwenda. Bwana Manara, Acha hizo bwana, mpe mawazo mazuri. Umemwachia kama umemwachia ofisi, umemwachia ofisi kilo safi sawa, na mshauri kitu ambacho kwamba bwana Manara hawezi kuendana naye jinsi ilivyo.
Kilo safi, kilo safi.
Lakini usimfundishe fundishe vitu vya ajabu ajabu, yuko nje ya maisha yake. Hao ndio wa 10.
Mimi kwa sababu kijana huyu hapa na uchebe, angekuwa kijana pengine hana ndevu mimi nisingemshauri kwa sababu kijana asiokuwa na ndevu akiamka asubuhi hivi labda anao uso kama vile anaosha embe. Kwa mimi nimeona kijana huyu apate wanawake hata 10, lakini kama mheshimiwa wewe umeona kidogo hapo sio sawa, mimi nani sasa niingilie? Hili ni mambo binafsi. Sasa nini?
Manara, ushauri gani wa kijinga jinga huo? Sio ushauri ndugu yangu. Kijana kama huyu huwezi kumshauri, umemwachia ofisi fresh safi na inavyotakiwa, lakini huwezi kumshauri mambo ambayo kwamba yako nje ya maisha yake. Unaona bwana, mfano mimi, hebu nicheki mimi Harris, Engineer Harris, nina ndoa ngapi? Sasa kuonyesha ni express impossible. Mimi kama Harris, engineer mkuu, nina ndoa ngapi?
Moja, moja.
Unaona sasa? Hayo ndio maisha. Ndoa moja unajimiliki, no? Unajiweza kimaisha. Tena mimi mtu mzima nimetulia bwana Elsi, sina shida, engineer mkuu.
Bosi, bosi, mke wangu mpya na mwai.
Ngoja kwanza, ngoja. Unasikia bwana? Umesikia? Wewe la kukushauri kwamba wewe baki pale pale mambo 10 ya Ally Kamwe.
Mambo 10 ya Ally Kamwe.
Baki pale pale kwenye mambo 10 ya Ally Kamwe.
Pale pale.
Ukibaki pale yale mambo 10 ya Ally Kamwe yalete huku Yanga. Ukileta Yanga mambo 10 ya Ally Kamwe unafanikiwa kwa kila kitu. Lakini achana na ndoa 10.
Ndio.
Sasa nini ndoa 10? Anakupoteza huyo. Unaelewa bwana mdogo? Baki hivyo. Baki pale pale. Ye, mbabe nango.
Mimi nimekuelewa sana. Mimi nimekuelewa sana mheshimiwa. Unajua in professional, mtu anapokushauri jambo lolote anapaswa kumsikiliza.
Professional.
Sikufanya makosa kumsikiliza mheshimiwa. Kwa sababu muda mwingine unakuwa unajifunza kupitia mtu anavyozungumza na vile uongozi wake haukuwa mbaya. Unajua alifanya vizuri sana kwenye uongozi wake.
Sana. Sana.
Asante, asante kiongozi. I say, bado unanukia ndoa? Unanukia ndoa.
Na zulia kaki unaondoka.
Mke wangu mpya juzi tu.
Ah, wife ngati.
Mimi na wife ngate. Na wife ngate.
Asante, asante. Asante sana. Asante sana.
Wife ngati. Lakini sio ushauri wa hivyo. Manara naye vipi? Bwana mdogo, asikushauri vibaya bwana.
Naam. Na mimi niko nafikiria kwenye swala la ndoa 10 na mimi
Yeah.
basi sawa kiongozi.
Haina shida.
Acha nikaandae mitakabali.
Haina shida. Lekanaga nangwe yangu. Lekanaga nangwe. Hey, kijana anatakiwa baki pale pale kwenye mambo 10 ya Ally Kamwe. Na yale mambo 10 ya Ally Kamwe akiyaleta Yanga huku mwananchi. Mboni gerebwa gerebwa za msingi maega. Ye, bebe nango. Kuna wazimu yetu kaoe ndoa 10. Wewe umeoa 5, unamwambia mwenzako aoe ndoa 10. Mwanangu sijali, baki hapo hapo. Kwenye mambo 10 ya Ally Kamwe. Mambo 10 utawini. Ila kwa kweli. Bebe nango. Yeah. Usitoke hapo mwana wane. Ukitaka uongozi bora wa kukubali Yanga Afrika, baki hapo hapo kwenye mambo 10 ya Ally Kamwe. Bebe nango ila kwa kweli. Sasa hivi sahau uone.